Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tutawafuatilia wale wote wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya mahala popote walipo. Watu wanasema akikimbia juu msubiri chini. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, ukipanda juu tutakufuata huko huko kwa nyani style. Ukijificha kwenye nyumba au kwenye magari tutakufuata kwa nusa nusa, dog style. Ukiingia kwenye pango tutakufuata huko huko kwa snake style.
Jeshi la Polisi mkoani Mwanza linamshikilia Kenned Obworo mwenye umri wa miaka 35 kwa kujihusisha na vitendo vya kuwanywesha dawa za kulevya na kisha kuwabaka wanawake. Akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake Septemba 14, Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shanna amesema jeshi hilo limewakamata watuhumiwa 6 kwa makosa mbalimbali kinyume na sheria.
Ambazo tayari aliwaibia madada hao, ambazo wenyewe umeshazitambua. Na niwaombe dada zangu, baadhi yao walishindwa kutoa taarifa kwa kuona aibu. Jeshi la polisi lina usiri wa hali ya juu. Kwa mfano hawa walioripoti polisi hatuwaonyeshi hadharani wala majina yao hatuyatoi. Wasiwe na wasiwasi. Ukifanya hivyo njoo kwa siri, tutachukua maelezo yako kwa siri na tutawakamata watuhumiwa. Kwa hili hatuna msalia tu.
Aidha, Kamanda Shanna amesema katika tukio lingine wamemkamata Sonia Fanuel kwa kukutwa na funguo za bandia zaidi ya 100 zinazoweza kufungua mlango wowote.
Tukio la pili, katika misako tunayoendelea nayo ya nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, chumba kwa chumba, tumemkamata dada mmoja anayeitwa Sonia Fanuel, umri wake miaka 20, kabila yake Msukuma, maeneo ya Kirumba, eneo la Nyegezi, mtaa wa California. Dada huyu kwa kutumia usichana wake na urembo wake amekuwa akifungua vyumba vya hoteli, amekuwa akifungua majumba ya watu mbalimbali na kuwaibia mali mbalimbali, huku akijisheheneza kwamba ni mcha Mungu kweli kweli. Baada ya kufanya mtego, tumekamata akiwa amefungua nyumba ya dada Ruthi Sumari na kufanikiwa kuiba shilingi za Kitanzania milioni 5. Baada ya kufungua kwa kutumia master key, akaiba tena katika chumba cha dada mmoja anaitwa Esther Isaac, aliiba 200,000. Lakini pia amekuwa akifanya vitendo hivi kwa muda mrefu. Wao wanasema za mwizi ni 40. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza hatusubiri siku 40. Unaiba hapo hapo, bandika bandua. Amekiri na ushahidi tunao na watu walioibiwa wapo. Naomba huyu naye mumuonyeshe ni mtu hatari kweli kweli. Anaweza kukupa mapenzi lakini kwa nia ya kukuibia. Sipokupa mapenzi atafungua mlango wako au nyumba yako wakati wewe haupo. Tumemkamata red handed. Naomba naye tumuonyeshe. Mlete.
Mbona unaficha uzi?
Huyu hapa. Toa, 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 toa.
Ndio huyo mchungaji.
Funguo ambazo tumemkamata nazo hizi hapa. Zaidi ya funguo 100 alikuwa ameweka kwenye begi. Na zilikuwa ndani ya hili begi. Ninasema amewataja washirika wao na wapa dakika 0 wajirekebishe. Vinginevyo mkono wa dola, mkono wa sheria usiogopa mtu yoyote, tutawashughulikia.
Ainue macho vizuri wakati anaiba, mbona afunikaji?
Lakini pia licha ya kutumia hizi funguo kuiba katika majumba, pia huwa anatumia kwa kuiba katika magari. Na saikolojia yake ni rahisi tu. Watu wengi wakiwaona wadada waamini kama ni wezi, lakini tujihadhari na warembo. Na mnaona pamba kali aliyoipiga, wezi kufikiria kama ndiye. Na tumemkamata akiwa ndani ya nyumba imeshafungua, ila aliingia. Nasema Mwanza utaingia kutoka utoke. Na yeye aliingia kutoka hakutoka. Jumatatu peleka mahakamani.
Achia macho.
Pia jeshi hilo likiwa kwenye operation ya kuwasaka watu wanaofanya ramli chonganishi, Kamanda Shanna amesema wamemkamata Sheshe Mazoya Mganga wa kienyeji aliyekutwa na nyara za serikali.
Imetokea tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2018 majira ya saa 7:15 huko katika wilaya ya Magu, kijiji cha Isangiro, tarafa ya Sanjo, wilaya ya Magu. Askari wetu katika operation kwa kushirikiana na maafisa wa wanyamapori tumefanikiwa kumkamata Sheshe Mazoya alimaarufu kwa jina la uganga na upiga ramli, anaitwa Bomani. Huyu yeye pia ni Msukuma na ni mganga wa jadi. Alikutwa akiwa na nyara zifuatazo: kucha moja ya simba, hiyo katika uganga wake, na wadanganya, ukiua utakuwa na wewe mkali au shujaa kama simba, au ukifanya ujambazi. Pia tulimkuta akiwa na mafuta ya simba ndani ya chupa moja. Haya ni mafuta ya simba. Pia tumemkuta akiwa na pembe moja ya swala, hii hapa. Pia tumemkuta akiwa na ndege watatu wa pori waliokaushwa. Hii ndio mbwembwe zake hizi katika ushawishi. Tumemkuta akiwa na mikia miwili ya nyumbu katika mambo fulani fulani hivi, si unajua. Pia tumemkuta na miiba ya nungunungu ambayo hana kibali. Mganga huyu tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu kwa kosa ya kupiga ramli chonganishi ambazo zimepelekea mauaji maeneo mbalimbali. Hao wauaji tumewakamata na wakamtaja na kwa ametoroka, lakini mkono wa dola ni mkono mrefu. Sambamba na tuhuma za kupiga ramli chonganishi, pia kukutwa na nyara za serikali wakati huna kibali ni kosa. Lakini kibaya zaidi, huwezi kupata kucha ya simba au ngozi ya simba bila kumuua. Pia ameua wanyama wetu. Tutamshtaki kwa hilo, ambao ana thamani kubwa sana. Leta huyu hapa. Watu wengi wamepoteza maisha, wazee, wakongwe, wengine wakifanya ujambazi kwa ramli zake chonganishi anazozifanya. Tutamshtaki kwa kupiga ramli chonganishi, tutamshtaki kupatikana na nyara, lakini tutamshtaki kwa kuua wanyama wetu.
Aidha, amesema wamemkamata mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Mo Crispo Security, Crispo Makori na Simon Justin kwa makosa ya kuharibu mabango ya Halotel yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 11 na kutengeneza kofia za kampuni hiyo.
Katika tukio jingine, mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2018 huko maeneo ya Bugarika, wilaya ya Nyamagana, jiji la mkoa wa Mwanza, Bwana Maige Silvester Msukuma, miaka 31, na mwanasheria wa kampuni ya Halotel akishirikiana na operation officer wilaya ya Nyamagana walifanikiwa kukamata watu wawili ambao ni Crispo Makori, huyu ni Mungurimi, ni mkazi wa Buhongwa na ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Mochirispo Security Company, na Bwana Simon Justin Msukuma, miaka 34, waliwakamata kwa makosa ya kuharibu mabango ya Halotel ya plastiki yenye thamani ya fedha ya Kitanzania shilingi milioni 11 ambayo walikuwa wanayakata ili watengeneze show ya mbele ya kofia za kampuni hiyo ya ulinzi. Mabango hayo ni haya. Ndugu wanahabari, kampuni ya Halotel inapochukua mabango kuyaweka kwa ajili ya matangazo, wanalipa kodi na wanayalipia halmashauri ya jiji na kadhalika. Lakini watu hawa mimi naweza kusema ni mafisadi, wanayachukua kwa ajili ya kutengeneza kofia za kampuni yao. Na baada ya kufanya jeshi la polisi kufanya upekuzi, tumekuta wameshakata hii. Unaona hii? Hii ni ngumu, kwa hiyo ukiweka kwenye nini hapa inaleta show. Unaona? Alafu anaishonea juu. Kitendo hiki ni kibaya na hakikubaliki.
Hasa katika mkoa wa Mwanza ambao mimi nyie mnaita Rock City, mimi naita the beautiful city of Mwanza, the beautiful city. Lazima kila mmoja aenande kwa utaratibu wa sheria na haki. Hawa wana haki ya kuweka matangazo yao, wana haki ya wateja kuyasoma. Wewe unaondoka kwa uroho wako, kwanza umefanya kosa kutoa tangazo lake, pili umeliharibu, halafu tatu ndio unaingiza ndani ya kofia kama hivi. Hawa pia Jumatatu, bila kujali nyadhifa zao, bila kujali ni kampuni ya ulinzi, tutawafikisha mahakamani. Naomba siku hiyo pia muhudhurie kwa wingi muone tunapowapandisha kizimbani.
Wakati huo huo amewakamata Abeidi Abubakari na mwenzake mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Steven ambaye ametoroka kwa kosa la kumpiga na kumsababishia majeraha mhudumu wa usafi wa kampuni ya mafuta ya Lake Oil.
Mtu mmoja ambaye ni mhudumu wa usafi kwenye kituo cha mafuta cha Lake Oil alifika ofisi za polisi na kutoa malalamiko kuwa akiwa kazini kwake katika kituo cha mafuta cha Lake Oil alipigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na wafanyakazi wawili kutoka Dar es Salaam ambao ni Bwana Abedi Mvuma Abubakar, huyu ni Mzaramu mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni mwajiriwa wa Lake Oil kama mkuu wa kitengo cha ulinzi, na wa pili tumemtambua kwa jina moja la Bwana Steven. Watu hawa walikuwa wanamhoji kuhusiana na tukio la wizi wa fedha taslimu za kampuni ya mafuta ya Lake Oil shilingi milioni 86 pamoja na wizi wa vilainishi vya oili vyenye thamani ya shilingi milioni 42, tukio ambalo lilikuwa linafanyiwa upelelezi na jeshi la polisi. Katika tukio hili, wakati watu hawa kutoka kwenye kampuni waliotoka Dar es Salaam walimhoji kwa kumdhalilisha sana, wamempiga na wamemuumiza sehemu mbalimbali katika mwili wao. Swala hili halikubaliki. Ni waombe wa Tanzania na hasa wakazi wa Mwanza, kama unamtuhumu mtu, kama unafikiri amekuibia ama amekufanyia kitendo kibaya, ripoti kwa jeshi la polisi. Nchi hii inatawaliwa kwa sheria na haki, huku tukiongozwa na mahakama zetu. Kujichukulia sheria mkononi, kujichukulia jukumu la kuwatesa raia kwenye mkoa huu halipo. Mtuhumiwa mmoja aliyemtesa mtumishi huyu tumemkamata. Sheria ni msumeno. Pamoja kwamba alikuwa anafanya kazi nzuri ya kupeleleza, lakini kwa kukiuka maadili ya kazi na kwa kufanya unyanyasaji na ukatili aliofanya, Jumatatu na yeye atapandishwa kizimbani. Nirudie tena, na hii naisema kwa dhamira ya dhati, kitendo cha kujichukulia sheria mkononi kwa mujibu wa sheria za nchi hii hakikubaliki.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.